Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Assalamu alayka ya ibna Rasulillah. Assalamu alayka ya ibna Amiril Mu'minin. Assalamu alayka ya ibna Fatimah az-Zahra. Assalamu alayka ya Sayyid ash-Shuhada. Assalamu alayka ayyuhal batal. Assalamu alayka ayyuhal murammalu bidima. Assalamu alayka ayyuha salib ar-rida. Assalamu alayka ya ibna Safa wa Zamzam. Assalamu alayka ayyuha al-ibratu al-mu'minina wal-mu'minat. Salamu Allahi alayka abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan-nahar. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صلوات. Allahumma salli ala. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nachukua fursa hii kutoa pole zangu za rambirambi kwa imamu wa zama zetu, Imam al-Hujja al-Muntadhar al-Mahdi, katika kukumbuka tukio hili la mauaji la kikatili ya babu yake al-Imam al-Hussein, bila kuwasahau maulama wote ambao kwamba katika hali hii ni hali ngumu, hali ya msiba, kuwatolea rambirambi zangu za dhati na wote Waislamu kwa ujumla na wanadamu wote, na hasa wale ambao kwamba mmejikusanyika siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu awalipe ujira mkubwa kwa ajili ya kikao hiki, kwa sababu tunajua kwamba katika vikao hivi tuambiwa kwamba kila mwenye kutoka hapa, unapotoka katika majlis ya Imam Hussein, kama kuna madhambi unakuwa na madhambi, wakati unapotoka malaika ni kama kwamba wanayafuta na yanabaki, wala hauendi nayo nyumbani kama vile ulivyotoka. Yani unapokuwa katika majlis ya Imam Hussein, unapotoka unatoka mtu tofauti. Ndio katika mwanzo twasema kwamba Al-Imam Hussein ni ibra kwa kila mu'min, yani ni somo, ni madrasa. Kwa hivyo sisi tunasoma mengi katika madrasa hii ya Imam al-Hussein. Nimefungua majlis kwa kusoma sura fupi katika sura za Quran, nayo ni suratu ambayo kwamba wengine wanasema idha jaa nasr, suratu Nasr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuasema idha jaa nasrullahi wal fath, yani kutakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ufunguo wake, yani kufungua kwake. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, Na utapoona kwamba wanadamu watu wanaingia katika dini ya Uislamu kwa vikundi vikundi, makundi makubwa, fasabbih bihamdik, basi msabih Mwenyezi Mungu na kwa himdi zake, wastaghfiru, na uombe maghfira, innahu kana tawwaba, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea, kukubali tauba. Sababu na lengo la kuleta hii aya ni kwa sababu ya yale ambayo kwamba al-Imam Hussein aliambiwa Bani Hashim. Kabla Imam Hussein kutoka mji wa Madina, aliandika barua kwa Bani Hashim na akawaambia nukta ambayo kwamba barua haikuwa barua ndefu, lakini aliwaambia nukta ambayo kwamba ni muhimu, na ndio ningependa labda siku hii Mwenyezi Mungu anijalie na awajalie nanyi pia kuwa wavumilivu katika labda madakika 20 au 30 ninapoweza kuelezea kuhusu barua Imam Hussein kwa Bani Hashim na vile vile kwetu sisi. Al-Imam Hussein alayhi salam yuambia Bani Hashim, man lahiqa biya istushhid wa man lam wa man takhallafa lam yudrik al-fath. Au katika muktadha mwingine wanasema lan yanala al-fath. Yote inakuwa inaleta ujumbe huo huo kwamba Imamu yuwasema kwamba enyi Bani Hashim, mwenye kunifuata mimi, mwenye kuandamana nami katika hii safari ambayo kwamba naelekea, bila shaka atakufa shahidi, bila shaka. Yani hatman, hakuna vile nitaanza kuambia kwamba kule kutakuwa na mambo mazuri, kutakuwa la, mimi nawaambia kwamba kule utafariki. Lakini Imam hakusema tamut. Imam Hussein hakutumia neno tamut, man lahiqa biya yamut, la, alisema kwamba man lahiqa biya istushhid, atakufa shahidi. Wa man takhallafa, yule ambaye kwamba atabaki nyuma, lan yanala al-fath au lam yudrik al-fath. Neno muhimu hapa nataka ni la mwisho, al-fath. Mwenye atakosa kunifuata hataweza kupata al-fath, ufunguo au ufunuo, au labda wanasema wakati mwingine Kiingereza wanasema conquest, lakini hiyo ni jambo ambalo kwamba watu wengi wanajaribu kuangalia, la iwezi kuwa labda ni conquest, lakini fatha inatokana na neno fataha, yani kufungua, kufungua. Kwa hivyo sisi katika siku hii ya leo, wacha tuangalie hili neno fath, na imetokea katika hii aya, hii sura ambayo kwamba nimetaja, na kuna sura nyingine ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kama suratu Fath. Mwenyezi Mungu anaposema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhara, mpaka aya vile inavyoisha. Yani Mwenyezi Mungu anaambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba sisi tumekufungulia kifungulio au ufunguo wa wazi. Lakini ajabu tena, aya ya pili Mwenyezi Mungu yasema liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Na hapa ndio huwa mara nyingi wale ambao kwamba wanachukua madhumuni au vile aya ilivyo, huwa wanapenda wanachukua wanasema basi mtume kumaanisha ni mtu kama sisi, mimi na wewe tunaasi, yani wanaasi. Kuna wale ambao katika mandugu zetu wengine wanasema kwamba yani mtume yeye alikuwa tu maasumu kwa mambo ya wahi, lakini katika mambo mengine yeye alikuwa akifanya madhambi. Ndio kwa sababu anatoa hii aya, anasema ala, katika suratu Fath Mwenyezi Mungu yasema kwamba mtume anaonekana amefanya makosa, ndio kwa sababu Mwenyezi Mungu yasema liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbik, kwa Kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukusamehe yale madhambi ambayo kwamba yalitangulia na yale ambayo kwamba yatakuja. Kumaanisha mtume kwamba sio maasumu. Lakini sisi ambao kwamba ni wafuasi wa Imam Hussein alayhi salam twasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni maasumu kwa kila kitu. Maasumu kwa kila kitu. Katika nyendo zake, katika mambo yake, katika kazi yake na katika hali yake ya wanadamu, yeye ni maasumu wala hafanyi makosa, hafanyi dhambi. Je, hebu labda ili kukinaishana hapa, labda nitaweza kukinaisha, labda siwezi, labda, lakini baada ya hapa mtaweza kunielezea. Ikiwa kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mwenye kufanya makosa, chukulia mfano kwamba labda ni mfano ambao tunapenda kutoa mara kwa mara, labda mmechoka na huu mfano, lakini mfano wa kikweli. Ha? Labda shekhe hapa, Sheikh Hassan Imam. Sheikh Hassan Imam amesema kwamba mimi naenda ziara, labda mimi naenda ziara kwa Imam Hussein Karbala, na mimi nataka kumwachieni imam fulani, nataka kuachieni jamaa. Anakuja anasimamisha watu msikitini, alafu anaanza kusema, mwajua nini jamani, yeye mimi nimepata fursa, mimi nataka kwenda ziara, nitakaa huko labda majuma mawili, labda siku kadhaa, au labda mwezi, lakini mimi nawaachieni huyu shekhe hapa, huyu ndio atakuwa imamu wenu. Lakini wacha niwaambie kitu kimoja, licha ya hiyo kwamba huyu imam ndio atakuwa imamu wenu, ni mnywaji pombe, ni mrongo mrongo, wakati mwingine ni mzinzifu, yani ni mtu ambaye kwamba wakati mwingine hawezi kaaminika, lakini hata hivyo mfuate tu. Je, mtu wa kawaida mwenye akili zake za kawaida utakuwa ni mwenye kumfuata mtu kama huyu? Umeshaambiwa kwamba huyu mtu Yesu ni imam, bila shaka utaona unapoenda msikitini unaona kwamba umebaki peke yako leo, watu wamekataa, kwa sababu watu hawataki kufuata mtu ambaye kwamba ni mwovu. Kwa hivyo hii aya haikusudiwi kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesamehewa madhambi hasa ya madhambi. La, madhambi yanaweza kuwa madhambi gani? Madhambi haiwezi kuwa kwamba, unajua wakati mwingine katika Qur'ani dhambi inaweza kusudiwa kwamba mimi, inategemeana, kwani sijui kwa Kiswahili, kwa Kiingereza wanatumia neno subjective. Yani kosa linakuwa subjective, inategemea ni katika muktadha gani wasema kwamba ili ni kosa. Tuchukue mfano kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, salawatu, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja na ujumbe wa Uislamu, ujumbe wa Islam, kwamba wamwabudu, kwamba yafaa tumwabudu Mungu mmoja, alikosea watu wengi sana. Lilikuwa kosa lake kubwa sana ambalo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanya, yani kutegemea na vile wale Makureshi walivyoona kule Maka. Waliona kwamba Mtume yale ambayo kwamba anatuambia, haya mambo hayatuingia akilini, huyu anakuja kutuharibia, haiwezekani. Licha ya kwamba huu muda wote wamekuwa wakimuita Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Sadiqul Amin, lakini siku ile aliposema tu kwamba mimi ni mtume, nimekuja na ujumbe, na ujumbe wenyewe ni kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, na mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wakamkataa. Kwa nini walimkataa? Walimkataa mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu walihofia mambo mengi, mambo ambayo kwamba mengine ilikuwa tu ni kwamba wahofia na kwamba mtume hata labda angekuwa niweza anawaletea kheri nyingi, na hao hawakuwa wanaona kwamba ni kheri. Hata yasemekana kwamba wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoteka mji wa Maka, okay, labda tuseme kwamba Maka ilipokuwa chini yake, wakati mwingine ukisema kuteka ni kama amenyakua, lakini Maka ilipokuwa, Mwenyezi Mungu alipomkabidhi Maka, yule mwenye kuwa na ufunguo wa Kaaba alijua kwamba mimi kazi yangu imeisha.
Kazi yangu kwisha, finished. Mimi sasa nitaenda kutafuta kibarua kwingine. Lakini ajabu ni kwamba Mtume baada ya kuuliza kwamba nani mwenye ufunguo, akaonesha, akamleta huyo bwana, akampatia mfunguo na Mtume akamrudishia ule ufunguo. Yaani huyu anaona kwamba itakuwa ni jambo huyu ametuharibia, lakini ajabu kwa sababu ya hiki kitendo cha Bwana Mtume kilimfanya huyu bwana na kusilimu siku hiyo hiyo. Na hapo ndio tutaangalia mambo ya athari ya da'wa katika hii kipindi ambacho kwamba tuko, mambo na fath na mambo ya athari ya fath ya da'wa, ya ujumbe. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sio kwamba alikuwa anawatendea ni kwamba anafanya madhambi kwa watu, lakini ni vile tunavyoangaliana. Wakati mwingine tunapokuwa pamoja, wakati mwingine unaenda unaangalia, labda mtu anakuita kwa nyumba yake, bwana anasema, bwana mimi nimekosana na mke wangu, ama mimi nimekosana na mume wangu, mimi nimekosana na mtoto wangu. Lakini wewe wakati unapokuja unaangalia ile kesi unaona, na sasa hapa makosa yako wapi kweli? Hapa sio ni makosa hapa. Ni hapa tu kwamba labda hawakuelewana tu kwa mazungumzo, labda hali ilivyoletwa, the presentation labda ilikuwa wrong, lakini unapata tu kwamba makosa hayapo, hakika ya makosa. Kwa hivyo ndio vile kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kulingana na hawa watu wa Makka, Mtume amewakosea makosa makubwa sana, makosa makubwa sana. Na hawa walikuwa wanaona, huyu Mtume sasa sisi tumekuwa tukihiji kila Dhulhijja tunapokuja tunahiji hapa, na hii hija inatuletea pesa nyingi, mali nyingi hapa Makka. Okay, ni hija ya kikafiri ya kijahilia, lakini ilikuwa inawaletea mali. Na huyu mtume atakapokuja basi hatutakuwa tena na haji. Ala, hajabu ni kwamba wakaona do, kumbe pia huyu mtume pia ni mtu wa kuhiji. Ala, kumbe bado Waislamu watakuja, kumbe bado watatumia zile zile nyumba zetu. Ala, kumbe watanunua chakula chetu. Ala, basi wacha tuko Waislamu. Na wakawa Waislamu. Kumaanisha ujumbe wa Bwana Mtume ulikuwa ni ujumbe mzuri. Yaani kile ambacho kwamba ningependa kuangalia hapa kwa dhati kabisa ni kwamba utaona kwamba wakati mwingine, mfano kulingana na hii mambo ya kusameheana madhambi, Mwenyezi Mungu yasamea mtume madhambi. Kuna mambo hii ya mapenzi mapenzi. Kwa wale wamesoma katika literature, kuna mambo ya mapenzi ya Romeo and Juliet, wenye kusoma Romeo and Juliet. Yeah. Yani katika kila society utapata, hata kwetu sisi kuna watu, kuna zile ngano ambazo kwamba tunakuwa na ngano zetu kuhusiana na wale wanaopendana zaidi. Na kisa ambacho kwamba tunapenda kukirudia ni kisa cha maybe Majnun Leila. Katika Waislamu kuna visa kama ni khurafat za uongo uongo tu, lakini zinakuwa na maana yake. Yani unapata kwamba mtu anampenda mwingine mpaka inaonekana ni kama anakuwa mwenda wazimu. Sasa huu si love tena, hii ni craziness, anakuwa crazy. Sasa hii inakuwa ni kwamba wakati mwingine wanaweza kuwa pamoja. Tuchukulie mfano ni Qais na Leila, yale mapenzi ya Qais na Leila ni Majnun Leila, kwa sababu Qais alimpenda Leila mpaka wakaanza kumuita Majnun Leila. Alipenda Leila sana. Lakini tuchukulie mfano kwamba wewe ni Qais, wewe ukiwa wewe ni Qais na ukawa umemwacha mama yako, labda mkakuwa na maybe Leila kwa muda kidogo, na ule muda wahitajia kuwa na Leila, lakini kwamba lazima uende uhudumie mama yako nyumbani. Umesikia mama, umepata habari kwamba mama yako ni mgonjwa, mambo ama labda anahitajia huduma fulani. Bila shaka utaambia Leila, wajua nini bana mpenzi, wajua nini, mama ni mgonjwa, mimi naomba tu labda dakika 30 nimpeleke hospitali, alafu kwamba nitarudi. Kikawaida mwanadamu yeyote utakapokurudi utaanza kusema nini? Pole, lakini pole pole mpenzi wangu, pole. Kwa nini wasema pole?
Hata hivi tu saa hizi labda yoyote ambayo katika miongoni mwetu ukitaka kutoka, labda hata mwenye alikuwa aje katika hii jalsa ya leo, utaona anatoa udhuru. Ah, pole bana, pole. Kwa nini watoa pole? Yaani umekosa, sio? Unaona kwamba unahisi kama umekosa. Ndio vile kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tijahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kuna wakati mwingine Mtume yuaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuamuomba Mwenyezi Mungu, yuakaa akifanya, kwa sababu ilikuwa inajulikana Mtume mara nyingi alipenda meditation, kwenda kutafakar. Anaenda kaa peke yake, anakaa tu kwa sababu ya kuangalia adhamatullah. Na hivi ndio tabia pia inavyofaa wakati mwingine, haswa sio kwa kila wakati, tunafaa wakati mwingine ujitenge tu, ukae peke yako tu, uanze kufikiria. Uanze kufikiria nini jukumu lako hapa duniani ni lipi. Na hivyo ndio Mwenyezi, ndio vile Bwana Mtume alikuwa akifanya. Kwa hivyo alikuwa wakati mwingine anakaa na Mwenyezi Mungu, hivyo kumfikiria Mwenyezi Mungu. Lakini anapokuja katika miji, Bwana Mtume hiki, Bwana Mtume kile, Bwana Mtume problem, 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 watu wanamletea. Labda kama si problem, watu wanataka labda ushauri zaidi, ama wanataka leo nini kimekuja. Sasa anaanza kushughulika, mimi labda mimi maskini, mimi ni kadha, nataka kuoa, mimi nataka kuolewa, mimi, kila mtu anakuja na matatizo yake. Kwa hivyo inakuwa ni Mwenyezi Bwana Mtume anaangalia matatizo ya watu. Kwa hivyo wakati huo hayupo pamoja na Mwenyezi Mungu. Sio kwamba ni mambo, sio kwamba ni kitu kibaya kuongea na watu, lakini wakati huu anapohudumia watu si ibada, si ibada. Na ataporudi kwa Mwenyezi Mungu utaona anasoma istighfar. Ndio unaona wakati mwingine tunaambia istighfar ni muhimu. Yaani wewe usiwe unasema bwana mimi nafanya madhambi gani ndio nianze kufanya istighfar. Istighfar, fanya istighfar kila mara. Haujui ni wadudu wangapi unaokanyaga, haujui ni labda unadhulumu watu wangapi unapotembea. Kwa hivyo istighfar iwe inaendelea kila, kila mara. Kwa hivyo ndio sababu tunasema Mwenyezi Mungu hapa yasema ma taakhara min dhanbik wa ma taqaddama min dhanbik wa ma taakhara. Labda kuna yale ambayo kwamba unaona kwamba umenikosea mimi, lakini sio makosa, mimi nitakusamehe tu. Vile mtu anapokuja, bwana sikuweza kuja, bwana la, ni sawa tu, hakuna shida, kesho pia. Hiyo ni kawaida kusameheana. Kwa hivyo ukiangalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni mwenye kuathiri watu katika dawa yake, na mambo ya kuweza kuangalia namna gani unaweza kuathiri wanadamu, na lazima uwe na vipengele fulani. Ndio unaona kwamba kuna kitabu kimoja nafikiri Murtadha Mutahhari ameandika akiangalia upande, yani ujumbe na mjumbe, ama kwa Kiingereza wamesema the message and the messenger, ha? Arisala wal mursal. Kwamba ukiangalia vizuri utaona kwamba lazima ujumbe na mjumbe, hata wewe ikiwa kwamba kuna yeyote labda ukiwa unafanya kama kwa university tuseme, tuchukulie mfano kwa juu kabisa, ama la, wachana na university, wacha tuende katika ile hali ambayo kwamba ni kawaida kwa daraja ya chini, maybe katika shule au ukiwa primary ama hata secondary, unapoandika labda composition yako, si lazima composition yako unataka kwamba composition au insha yako iwe nzuri mpaka mwalimu akiangalia mashallah, ya hebu kila mtu naandike kama huyu bwana, andikeni kama Hasani. Hasani unaona vile anavyoandika, mashallah. Yani itaonekana kwamba namna Hasani anavyoandika, huu ujumbe wake ni mzuri, huu ujumbe wake ni mzuri. Hiyo ni mfano tu yani wa kikawaida ya kwa university labda unakuwa na thesis nzuri mashallah, hata ukienda kuidefend inakuwa bwana wewe chukua shahada yako, umeshapita wewe yani. Lakini pia unaangalia shakhsia. Yani unaweza kuwa wakati mwingine unapata ndio mtu amesoma ana vyeti lakini hana shakhsia. Lakini katika mambo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ukiangalia vizuri Unaangalia akhlaki ya mjumbe, ujumbe wake ni mzuri, composition yake mashallah, thesis yake mashallah nzuri. Lakini haitoshi hapo. Je, hauoni kwamba kuna maprofesa walevi? Huoni kwamba kuna maprofesa wakati mwingine ukienda darasani wanakuwa ni matusi kuanzia moja mpaka mbele. Mnapoanza ameanza matusi, matusi, matusi. Unapojaribu kumpelekea karatasi anararua, anasema hii mambo gani unaandika? Hii amekosa kitu fulani, akhlaq. Si yani hana, yani huu mjumbe kuna kitu ambacho kwamba yuakosa. Ndiyo anaandika vitu vizuri, lakini akhlaki yake si mzuri. Lakini unaangalia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, unaona ujumbe mashallah, ujumbe wake unaambatana na shakhsia yake, yuko ni mtu yuko mkamilifu. Na ukiangalia mara nyingi utaona, hata nimetoa mfano wa ule ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam amemrudishia ufunguo wa Kaaba, au kama yule jirani ambayo kwamba alikuwa akimpenda kumsumbua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuweka uchafu kwenye njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka wakati mmoja akakosa ule uchafu, na alipoulizwa akasikia, akaambiwa kwamba amekuwa mgonjwa huyo jirani yako maskini. Mtume akachukua nini hatua ya kwenda akagota mlango, na huyo mwanamke alipoona ni Mtume akasema, wa sasa leo mimi nitakipata, labda Mtume pia huyu Muhammad atanipatia maneno. Lakini kinyume na hicho akaona kwamba la, Mtume hayuko hivyo. Nimekuja kuzuru, nimesikia wewe mgonjwa, nimekuja kukuzuru. Huyu mwanamke akaanza kulia. Akaanza kulia, ni Myahudi lakini anaanza kulia na kukubali kweli wewe ni mjumbe. Nakubali ule ujumbe nilikuwa nakataa, lakini kwa sababu yako naangalia shakhsia yako vile ulivyo, mimi nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad. Ndio, kwa ukweli ni kwamba wakati mwingine unapokuwa na ujumbe, unakuwa na ujumbe mzuri, lakini kunakuwa na mambo ya propaganda. Ya? Kunakuwa na watu namna gani wanaweza kufanya, bana huu ujumbe gani huu bana, huu mambo gani? Huu ujumbe ni mzuri, mashallah, inakusaidia, itasaidia umma. Lakini mtume amekuja na ujumbe mzuri, lakini kuna wale ukiangalia namna gani walikuwa wanamfanyia fitna, wakaanza kumuita kama mathalan huyu Mughira. Mughira yuatumwa na watu waende kwa mtume, aende wana mtume bwana, enda waangalie huyu Muhammad. Haya wewe kwa sababu wewe ni msomi wa mashairi, nenda kaangalie huyu Muhammad, haya ni mashairi au vipi? Lakini Mughira anapoenda anaambia okay bana Muhammad, nisomee aya za hizo, aya hizo vitu ambavyo kwamba umekuja nazo hizo, nataka kuona. Na mtume akaanza kusoma, akasoma katika baadhi ya aya Suratu Nisa mpaka akafika pale ambapo kwamba iwataja qaumu Ad wa Thamud. Ad wa Thamud, Maarabu walikuwa wanajua Ad wa Thamud, qaumu Ad wa Thamud walikuwa wanawajua kwamba mimi nitakapokuja na dalili na muogopeni siku ambazo kwamba, yani namna muogopeni siku au adhabu ambayo kwamba iliwapata zaidi ya adhabu iliyowapata Ad na Thamud. Alipofika hapo Mughira akakataa, please wacha, wacha, kafa, wacha. Na alipotoka nje watu wanataka kusubiri, kwani umesikia nini Mughira? Mughira asiongee, asiongee lolote kwa masiku tatu. Lakini baadaye alipoweza kuongea, ajabu ni kwamba badala ya kusema huo ujumbe niliosikia ni ujumbe wa kweli, akasema hadha laysa kalam bashar, hii sio maneno ya mwanadamu. Lakini basi ni nini? Kwa hivyo unasema kwamba ni ujumbe wake, nao ujumbe wake ni sawa? Akasema la, ujumbe wake sio sawa. Laysa kalam bashar, hadha, huyu ni sahir, huyu ni mchawi, maneno yake ni ya uchawi, maneno yake ni ya uchawi. Yaani wakaanza kutumia hizo ndio propaganda. Mtume Muhammad huyu si mtume, huyu ni mchawi.
Wakamuita mrongo. Wakaanza, juzi umemuita Sadiq al-Amin, leo mnamuita mrongo. Mmemuita mrongo, leo unamuita sasa huyu ni mchawi. Mama, yani maneno yake ni matamu mpaka yanaweza kuchachawiza. Lakini ukiangalia hata wakati huu, sio mifano ambayo kwamba ni mfano watu wengi wapenda, mfano wa Holocaust. Kila mtu sema Holocaust, Holocaust. Lakini ukiuliza Wajerumani wasema haya mambo haya, hii idadi ndiyo kweli Wayahudi walikuwa wanatufanyia madhambi, lakini hii idadi ya watu milioni 6 kuuawa, haya ni mambo ambayo kwamba yamepikwa yakapikwa sawasawa na ikakolea, ni propaganda ya hawa mazayuni ili kwamba watu waangalie upande wao. Na hata mifano kama ile wanasema masada, sijui masada, hakuna wakati hawa mazayuni wamepigana na Waroma, kusema kwamba walipigana na walikataa baia ya Waroma. Yote haya ni mambo ya kuzabalat ambayo kwamba si mambo, ukiangalia kwa ukweli unaona yote ni propaganda. Na mpaka saa hizi kuna baadhi ya mataifa ambayo kwamba ikiwa kwamba utataja kinyume na mambo haya ya Holocaust, ukianza kutaja kwamba ni urongo, hautakuwa president tena. Amerika huwezi kuwa president ikiwa kwamba hautafuata mambo haya ya Holocaust, yani uamini kwamba kulikuwa na Holocaust mathalan. Na hivyo mpaka saa hizi propaganda, mpaka saa hizi Waislamu terrorist, Waislamu terrorist, Waislamu terrorist. Haya ni mambo yapo, na wataleta propaganda nyingi, hamuoni fulani, hamuoni fulani, hamuoni fulani, wote hawa ni Waislamu. Yote hizi ni propaganda, na yote hata wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni mapropaganda. Na hata enzi za Imam Ali kukawa na propaganda nayo kwamba inapikwa na nani? Muawiya, akipika propaganda dhidi ya Ali bin Abi Talib kwamba Ali bin Abi Talib sharibul khamr, kwamba Ali ni mnywaji pombe, mpaka watu wa Sham walikuwa wanaona kwamba Ali ni mnywaji pombe, haswali. Watu walipokuja wakaona kuna mtu akuja, kuna mmoja akaja kwa Imam Zain al-Abidin baada ya Imam Hussein kufariki, na akaona Imam Zain al-Abidin, akamkuta Imam Zain al-Abidin msikitini, na alikuwa anatarajia kwamba Imam Zain al-Abidin si mtu wa kuswali kwa sababu baba yake hakuwa mwenye kuswali. Propaganda ilikuwa imekolea Sham kiasi ya kwamba watu walikuwa na hii belief kwamba hawa maimam hawa Bani Hashim si watu wa kuswali, ni watu ambao kwamba wako mbali na dini. Lakini anashangaa kwa nini huyu mtu anaitwa Ali bin Hussein Zain al-Abidin yaswali. Makosa si ya huyu bwana, ni zile propaganda. Makosa si ya watu ambao kwamba unakuta wakikuita terrorist, wakikuita Al-Shabaab, wakikuita Boko Haram, wakikuita Al-Qaeda. Makosa si yao, ni kwa sababu ya propaganda. Na propaganda huwa inakuja mpaka wakati, yani kila wakati, yani saizi wanaita katika mambo ya marketing wanaita maybe awareness au ndio marketing na awareness ya unapamba kitu bana, Coca-Cola ukinywa mashallah, ukunywa Tusker mashallah. Unaona wanapamba vitu, zote hizi ni propaganda. Yani ili kwamba kionekane kitu kibaya kionekane kizuri, na kile kitu ambacho kwamba labda ni kizuri kionekane kibaya. Nyinyi wanapenda wakati mwingine, kuna mzee hayupo hapa, kila wakati wanapenda mambo kunikumbusha mambo ya chumvi, kwamba chumvi ya Waafrika ilikuwa chumvi nzuri. Nini kiliwafanya nyinyi Waafrika kwanza kuchukua chumvi ya mzungu? Chumvi mliokuwa mkitumia ilikuwa ni chumvi nzuri. Hizi ni mfano za hai propaganda ikaona, kwa sababu hii yani inakuwa na more economic value, utakuwa ni pata haraka haraka, mapato yake ni haraka haraka, unaanza kuonyesha kwamba huko ni kubaya. Hata kuna mmoja katika wazee aniambia, mimi tangu ninywe sijui mti gani, majani ya mti fulani, mimi sijawahi pata malaria mpaka saa hizi miaka 60. Yaani kuna vitu kwa sababu ya propaganda, au usiende kwa madaktari hawa, madaktari hawa Kiafrika hawa, enda hawa wazungu ndio wanajua. Anyway, yote hizi ni propaganda na imekuwa mpaka saa hizi.
Katika khitam tu, kwa sababu ya muda, najua pia katika hali ya kuketi na kusikiza, sijui ni mangapi ambayo kwamba tunaweza kukumbuka. Najua wakati mwingine kusikiza pia ni shida, ni kazi. Naomba tu kwamba yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate kuwa makinifu zaidi, ili kwamba tukitoka hapa inshallah wa ta'ala tumetoka na kitu. La mwisho ni kwamba ukiangalia katika ile barua ya Imam Hussein alayhi salam, anapoambia wale Bani Hashim kwamba waman takhallafa lan yanala al-fath, kwamba yule ambaye kwamba hatonifuata, yule ambaye kwamba atabaki nyuma. Imam Hussein alayhi salam hakusema kwamba umekosa, hakusema kwamba wewe nar jahannam, la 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 la, hakusema wewe nar jahannam, la, alisema kwamba hautapata fath. Angalia namna gani Imam anatumia maneno yake, lan yanala au lam yudrika al-fath, hautapata fath, hautapata huu ufunguo. Na kuna wengi tu yani ambao kwamba walikuwa ni wenye kukaa nyuma, na kukaa nyuma kunakuwa na sababu nyingi ambazo kwamba zilifanya watu waanze kuogopa. Wengine walifanya kwa sababu ya kuogopa, na wengine walifanya kwa sababu ya kupandwa na mambo ya dunia. Yani kuna huyu bwana ambaye kwamba anaitwa ni maarufu Turma bin Adai. Utaona kwamba huyu ni Tai, yani katika kabila ya Tai, lakini alikuwa katika kikundi cha Imam Hussein alayhi salam. Lakini nini kitu ambacho kwamba kilimfanya huyu bwana akawachana na kikundi cha Imam Hussein alayhi salam? Sio kwamba alikosea, la. Yeye alikuja hata akaambia al-Imam Hussein, yeye ni mmoja katika wale ambao kwamba aliambia Imam Hussein, wajua nini Imam, tafadhali tumesikia namna gani mambo ambayo yametokea. Angalia Huru amekuzunguka, angalia Huru ndio huyu na jeshi lake amewazunguka, na tumepata ujumbe kutoka kwa hawa majeshi kwamba saa hizi hali ya kufa hakuna yeyote, hautakaribishwa kisawasawa. Huko wamekuwa ni maadui. Na kuomba ewe Imam, twende nawe katika kaumu yangu ya Tai kule, utakaa huko salama salmin, tuelekee huko, na mimi nakuahidi kwamba nitakupatia majeshi 20,000 ambao kwamba watakutetea, watakuhami. Tafadhali na kuomba Imam, twende mane na wewe, tuachane na haya mambo, usiende kufa. Lakini kikawaida katika fikra, katika hali ya Imam Hussein alayhi salam, na kwa sababu ya ujumbe ulivyo, of course Imam Hussein angefuata hii fikra. Ni fikra sawa. Hata mimi nikiwa katika matatizo, mtu akaniambia la, hapa ndio kuna usalama, bila shaka nitaenda mahali ambapo kuna usalama. Lakini kwa sababu hii ilikuwa ni kudratu ilahi, Mwenyezi Mungu ndio vile ameitaka, basi Imam Hussein hakuna vile angetoka katika hii kudra. Ndio unaona akazidi kubaki pale. Lakini although katika historia wanasema la, huyu bwana wakati mmoja labda alikufa katika Karbala, lakini haonekani katika ile list. Lakini yaonekana kwamba siku kabla ya siku ya Ashura yeye aliomba Imam Hussein ruhusa, tafadhali naomba nipe ruhusa tu Imam Hussein, mimi kuna kitu nilikuwa nimemnundia ndugu yangu na kuna provisions ningependa kupatia jamaa zangu, nataka kwenda nirudi, alafu nitaungana nao. Lakini huyu yuatumia miguu, yuatumia farasi kwenda kule anapoenda. Wakati anaporudi, njia anaporudi ndiyo amefanya, nia yake ilikuwa ni safi kweli, anataka kurudi. Njiani yuasikia nini? Kwamba Al-Imam Hussein ashauawa. Yani hii inakuja na mambo ya kuprioritize. Ni nini ambacho kwamba unatanguliza Katika mambo yetu. Mwalimu mmoja amekuwa akiniambia leo na jana kwamba jana amerudi, leo amerudia na jana alisema. Nasema kwamba la taquli Islam la, twende tuswali la, naache nakuja saa hii foni yako. La taquli Islam la. Yani Uislamu mtu anapokuamrisha kitu hata kama ni kibaya usimwambie, usiwe na jeuri kumwambia bwana, pepo ni yako, mimi hata nikienda jahannam la taquli Islam la. Saa ya swala imefika na kaswali. Haujakidhi baada ya swali, enda ukakidhi hizo swala. Umeamrishwa kutenda mema, tenda lile ambalo kwamba umeambiwa. Yani jaribu kuprioritize ni nini ambacho kwamba ni sawa kufanya katika wakati huu. Je, ni upishi kwanza ndio swala? Sababu haya ni mambo yanakuwa. Ni upishi uanze kupika kwanza, au wewe ni kwanza uangalie ile program ambayo kwamba unataka favorite program au mpira au nini? Priority. Na hii ndio imemkosesha huyu bwana Al-Fath. Man takhallafa lan yanala al-fath. Huyu bwana alikosea. Sio kwamba ametenda dhambi, lakini yeye akirudi anapata kwamba miskin al-Imam Hussein alayhi salam ashauawa, akawa ni mwenye kupoteza, hakuweza kupata ile shahada wala hakuweza kupata ule ufunguo. Kwa sababu tu ya wakati, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kuwabariki nyote katika hii jalsa kwa ajili ya baraka ya al-Imam Hussein alayhi salam. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad ayyu munqalabin yanqalibun.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.